Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare Khery Online TV. Uislamu wetu, nuru yetu.
Mimi kwa majina yangu naitwa Daniel William Mwanjoka. Mimi ni diwani wa kata ya Iganzo ambaye nimeanza udiwani mwaka 2020. Na sasa hapa tulipo ni eneo la makaburi yaliyopo kwenye kata ya Iganzo, mtaa wa Nkuyu, na yamekuwa maarufu kwa maana ya makaburi ya Isanga, lakini ni makaburi yaliyopo kata ya Iganzo. Kwa hiyo yanafahamika kwamba makaburi ya Isanga. Na leo tuko hapa kwa sababu ya zoezi la lililotokea, janga lililotokea hapa kwa baadhi ya makaburi kuondoka, kusombwa na maji. Mvua zimekuwa nyingi kama mnavyosikia kwenye vyombo vya habari na mahali pengine pote. Sasa pia janga hili limetokea kwenye kata yetu ya Iganzo. Na swala hili lilianza mwaka 2022 kwa mara ya kwanza lilitokea, lakini tukaweza kulidhibiti kwa maana ya kuanza kujenga maeneo na kuzuia makaburi yasiende. Lakini kwa mvua hizi zilizonyesha kuanzia mwaka jana ule mwezi wa 12, ni zaidi ya maiti sita ambazo makaburi sita yameondoa na kuacha maiti zile zikiwa wazi. Kwa hivyo limeshakuwa janga kubwa. Sasa kinachoendelea sasa hizi ni kwamba makaburi zaidi ya 20 yaliyopo pembezoni humu yapo hatarini kuondoka. Na hivi ninavyozungumza ni kwamba jana tumeshatoa miili miwili ambayo tayari ilikuwa imeshatoka iko nje, wakaja wataalamu hapo baada ya kupiga simu wakawa wamekuja kufanya nini? Kuondoa. Lakini juhudi tulizozifanya kama serikali ya kata, la kwanza ilikuwa ni kuandika barua kwa mkurugenzi kutoa taarifa ya jambo hili. Mkurugenzi alituma wataalamu walikuja wakaja wakafanya estimation ya namna ya kujenga mtaro. Kwa maana huwezi kuhamisha haya maji kwa sababu ni mkingamo wa maji yanayotoka kwenye mtaa miwili, Igodima na Iganzo. Kwa hivyo ndio mfereji mkubwa. Na kimsingi sio kwamba makaburi yamefuata mfereji, hapana. Lakini mfereji ulikuwa pembezoni mwa makaburi. Sasa watu walikuwa wameshazika kama kwa utaratibu, lakini maji yamedrill kuelekea kwenye eneo la makaburi. Na ni maji ni mengi sana. Na kutokana na watu wananchi kuwa wamejenga sana eneo la huku, hapa ni bondeni, ni mlimani huku juu. Kwa hiyo watu wamejenga kwa wingi. Kwa hivyo imeleta ukusanyaji wa maji kuwa mengi, na sasa hadha tunayoipata ni hii ya haya makaburi kutokea kinachotokea hapa. Lakini nimshukuru sana pia Mheshimiwa mbunge Dr. Tulia ambaye yeye baada ya kulisikia hili tulipompa taarifa kama Mheshimiwa mbunge alituma wataalamu yeye wa kwake pia wataalamu ambao walifika hapa wakiambatana na wataalamu wa halmashauri siku ya jana. Wamekuja wameangalia, kamati ya maafa wameangalia na wameahidi kwamba leo wanarudi tena kuja kuangalia cha kufanya. Lakini cha kwanza kilikuwa ni baadhi ya makaburi ambayo yamekuwa hatarini yahamishwe. Na sasa makaburi haya kwa bahati mbaya wananchi waliozikwa hapa ndugu zetu hatuwafahamu ndugu zao. Kwa sasa labda moja kwa moja tu nitoe rai kwamba jana tumechukua hatua nyingine, tumetoa taarifa kwa viongozi wetu wa dini ya Kiislamu kwamba tutangazie kwenye misikiti, kwa sababu haya makaburi ni ya wenzetu Waislamu upande huu uliozikwa, kwamba kama kuna mtu ambaye ndugu yake alikuwa amemzika alizikwa huku, basi waje waangalie ili tusaidiane na kufanya taratibu za kuzika za kurejesha maiti. Lakini pia nishukuru sana uongozi wa Waislamu pia ndugu zetu Waislamu kwamba wameonyesha juhudi ya kwamba wameshafika na wamefika hapa. Kwa mara ya kwanza alikuja shehe mmoja, kwa bahati mbaya nimemsahau jina, alitusaidia kufanya taratibu za mahamisho ya maiti, mabaki ya maiti yaliyokuwa yamekuwepo. Kwa hii ndio hadha iliyopo, lakini tunaendelea kupambana nayo kuhakikisha imekwenda hivi. Ni kwa sababu ya mvua nyingi ambazo zinanyesha.
Kwa ushauri wako sasa mheshimiwa, ili kudhibiti hii hali, nini kifanyike hapa katika mtaro huu?
Asante. Kiukweli kabisa mimi ushauri wangu mkubwa, kuhamisha makaburi hatuwezi. Makaburi hapa ni mengi sana. Na kila tunapohamisha yani kwa bahati mbaya kuna moja tulilihamisha tu kwa utaratibu mzuri, ni ndio likaanzia hapo kudrill. Kwa hiyo huwezi kuhamisha haya makaburi, lakini pia hatuna watu hawa hawafahamiki bado. Sasa inaweza kaita sintofahamu, lakini haya makaburi upande huu naona yalishafungwa, hatuna eneo lingine la kurudishia makaburi. Kwa maana ukichimba unaweza ukaenda, kwa mfano tu tumechimba jana kaburi, kumbe pale tulipozania hamna kaburi, kumbe pamefutika tu, tukakuta chini kuna kaburi lingine.
Sasa mimi rai yangu ni kwamba hapa panachotakiwa ni kujenga mfereji. Na nimshukuru, nimeshasema mheshimiwa mbunge baada ya kutuma ile timu yake ikakubaliana na sisi kwamba hapa ni kujenga mfereji ndio dawa, na dawa sio kuyahamisha makaburi, kwa sababu makaburi ni mengi sana, kwamba tutahamisha na kila tunapohamisha tunaongeza ubovu kuelekea kwenye kaburi lingine. Kwa hiyo maana tutatengeneza korongo kubwa ambayo baadaye itakuja kuwa na gharama kubwa zaidi kuliko ya huu mfano, bado ni mfereji mdogo unawezekana kujenga. Hiyo ndio rai yangu kwamba wadau mbalimbali na serikali basi waone namna ya kusaidia. Lakini pia mimi nishaanza na wananchi wangu waishajitokeza, tukafanya michango, utaona kuna kipande kidogo tulianza kujenga, lakini nguvu ikawa ni ndogo kwa sababu tulitumia ubalozi mmoja tu kuchangishana na wananchi hela. Kwa hiyo tulishaanza sehemu lakini tukaishi hapo. Kwa hiyo kama kuna wadau naomba watusaidie, waje watusaidie kuliangalia hili jambo, taasisi mbalimbali, kwamba hao wenzetu waliolala hapa pia ni watu hata sisi tunakwenda huko. Kwa hiyo lazima tunahitaji heshima mpaka ya mwisho ya kimsingi kabisa namna hii.
Labda udhibiti sasa wa maji, hakuna njia nyingine ya kuweza kuchepusha haya maji yanayotoka huko kiasipite hapa kwa wingi, au njia ndo hii moja, Mheshimiwa Diwani?
Kiukweli kabisa kwa jiografia iliyopo hakuna sehemu utapitisha maji haya, na walishakuja wataalamu wa TARURA, mfano juu yetu hapa na barabara kubwa kabisa na ambayo ikijengwa hiyo barabara kwa kiwango chochote mifereji lazima ipite hapa.
Ndio barabara kubwa hiyo. Ndio
Kwa hiyo kiukweli kabisa hakuna namna nyingine ya kwamba unaweza ukayachepusha maji ukapeleka, kwa sababu hapa ndio penye muinamo. Yaani kata nzima mitaa yote hii miwili imeinamia hapo. Kwa hiyo huwezi ukatoa maji hapa kupeleka, na nyuma yetu hapa unaweza kaona hapa kuna mkorongo kubwa ambao ndio inabeba maji yote ya kata nzima, na ndio mwelekeo wa maji, na eneo hili ni eneo la asili la maji yanamopita. Kwa hiyo vinginevyo ni gharama kubwa labda kuyapeleka sehemu nyingine hakuna, labda uyapeleke kwenye makazi ya watu sasa, ambako pia tena utaenda kuleta tatizo lingine. Kwa hiyo solution ya hapa ni kujenga mtaro mkubwa wa kutosha ili tuweze kukidhi maji ya kupita kwa usalama.
maji hayawezi kupita kwa. Asante sana, nashukuru sana.
Yeah. Nashukuru sana kiongozi.
Kwa jina naitwa Hosia Hazi Mwankemwa, ni mkazi wa Isanga. Kwa kweli tunapata shida sana kuhusu makaburi haya ya Isanga ya ndugu zetu hapa. Maji mengi wameelekeza yakitoka barabarani yanapita kwenye mfereji huu hapa. Kwa hiyo makaburi, tunaona makaburi mengi yana kama jana tunaona makaburi maji yamenyesha mvua usiku, kaburi moja itaka kwenda tumelihamisha jana. Sasa tulikuwa tunaomba kama serikali tusaidie kujenga mfereji huu toka hapo ingejenga mpaka pale pale karibu na barabara pale, kupiga mawe pembeni ili mmong'onyoko usiwepo, mmong'onyoko huku na huku. Kwa hiyo kwa maana hiyo tunapata shida sana kuhusu hawa ndugu zetu huku makaburi ya Isanga. Tulikuwa tunaomba msaada serikali tusaidie kujenga mtaro. Hii asali toka miaka ni mwaka juzi, kwa sababu maji yalikuwa yanapita madogo sana katika mtaro huo. Toka tunazika mtaro maji yalikuwa yanapita kidogo sana. Sasa baadaye, baada ya kuona watu sasa huko wameongezeka, wamejenga nyumba, baada ya kujenga nyumba na barabara sasa zimeongezeka, kwa hiyo maji yote yameelekeza kwenye kamtaro kalikuwa kadogo. Sasa hivi kamekuwa kakubwa, na ndio tulikuwa tunaomba serikali, maji yanapokuwa mengi mmong'onyoko unakuwa mkubwa kati ya huku na huku. Sasa katika huu mmong'onyoko ndio tulikuwa tunaomba sasa kama serikali tusaidie, ikijenga huku na huku mmong'onyoko utaacha kumong'onyoka. Wakishajenga mawe huku na huku itaacha kumong'onyoka, na chini kidogo akitokea tu mawe mawe na sementi kidogo unaacha kumong'onyoka. Lakini ikiwa hivi atazidi kubongonyoka makaburi, maji ni mengi, na ndio naomba msaada serikali tusaidie. Makaburi karibu kama sikosei matano wamehamisha hamisha kama matano. Sasa kwa jinsi inavyo maji yanavyozidi kuongezeka, bado haya makaburi mengine yanazidi kulika. Sasa itakuwa ni shida. Tulikuwa tunaomba kama serikali, mkurugenzi atusaidie hapa, aje aangalie kama aliwahi kuja kuangalia hii adha hii, atusaidie kama mwaka huo tujiendelezee, kwa sababu kuhamisha hamisha makaburi bado itaendelea kuhamisha tu ikikaa hivi hivi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba msaada. Asante.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Khery Online TV, tuko sambamba hapa katika makaburi haya yaliyopo hapa kata ya Iganzo, lakini maarufu makaburi ya Isanga. Makaburi haya yamepata changamoto ya mvua, na kwa mujibu wa mheshimiwa diwani wa kata hii ya Iganzo anasema makaburi haya yameanza kupata hii changamoto toka 2021 kuja 22. Kuna mtaro hapa kama mlivyokuwa mkiuona, Mtaro huu umekuwa uko pembezoni kidogo na makaburi ambayo yamezikwa ndugu zetu hapa katika imani Waislamu na wasiokuwa Waislamu, lakini asilimia kubwa waliozikwa pembezoni mwa mtaro huu ilikuwa ni Waislamu. Na asili ya mtaro huu anasema ilikuwa ni kamfereji tu kadogo ambako kalikuwa kakipitisha maji na wala kalikuwa hakadhuru, lakini mwisho wa siku inaonekana kabisa kwamba mtaro huu umetanuka, lakini kutanuka kwake ni kutokana na maji kuwa mengi, kwa sababu huko juu watu wamejenga maji mengi, wamejenga majumba mengi kiasi inapelekea mpaka mtaro huu uwe uzidiwe na maji. Kwa hiyo kilichofuata ni kwamba mtaro huu umekuwa umetanuka. Sasa baada ya kutanuka makaburi yameanza kuliwa, makaburi yameanza kuliwa, na kwa wale ambao walizika ndugu zao hapa Isanga katika makaburi ya Isanga pembezoni mwa nyumba hizi, basi fanyeni hima kuja kutizama makaburi ya ndugu zenu, kuja kutizama makaburi ya jamaa zenu ili kuja kuweka mazingira sawa, kwa sababu ukifata utaratibu na sheria unaruhusiwa pia kuhamisha kaburi ambalo lipo kwenye mazingira ambayo si mazuri. Makaburi haya ya Isanga katika hii kata ya Iganzo. Naitwa Kheri Hassan Katanga, nikiripoti kutoka hapa Isanga.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare Khery Online TV. Uislamu wetu, nuru yetu.